Shukrani zetu wana Busokelo kwamba Mama Samia Suluhu Hassan tunamwamini na tunampenda. Vile vile tunamshukuru kwa miradi mbalimbali aliyoileta kwenye halmashauri yetu ya Busokelo pamoja na kata ya Lwangwa na Kabula. Mheshimiwa Mbunge, sisi wanawake katika soko hili la Ntangasale tumefaidika pakubwa, maana tunauza, tunalisha familia zetu. Tunakushukuru sana baba. Lakini soko letu hili la Ntangasale miundombinu yake haikuwa rafiki kwa sisi wanawake wengine wauza nafaka. Ikabidi wanawake, kama unavyotujua kwamba mwanamke akipewa shilingi 10,000 kwenda sokoni anaweza akaleta chakula cha shilingi 30,000. Tunakuomba baba, hawa wanawake wauza nafaka, wanaouza mahindi wakajiongeza, wamejenga banda lao liko hapo la mabanzi, wameezeka kwa mabati. Tunakuomba baba, kufuatia hizo juhudi zao walizozifanya, utamke neno kwao. Na vile vile baba, tuliwaomba ndugu zetu wa RUWASA ili watupe kokoto angalau tuzimwage pale, walikubali, lakini sauti ya baba inakuwa na nguvu zaidi, japo bado hatujaletewa, lakini tunajua madamu upo unaweza ukatamka kitu. Tunakuomba sana baba yetu, unatujua sisi wana Busokelo kwa kusomesha tunaweza sana. Tumesomesha watoto wetu, asilimia kubwa ni wasomi, wengine wana digrii, wengine diploma na wengine wana vyeti. Tunakuomba baba, tunajua ajira kwa kweli ni ngumu huko ziliko, lakini wamejiingiza kwenye uendeshaji wa bodaboda, na hizo bodaboda ni mikopo, na hiyo mikopo ni mikopo umiza. Tunakuomba baba, tutafutie wafadhili angalau kama ikiwezekana, ututafutie hao wafadhili kwamba iwe ni kopa pikipiki na lipa pikipiki, watoto wetu wanaweza wakafaidika vizuri, kwa sababu mikopo wanayotumia sasa hivi ni mikubwa, inawagharimu mara mbili. Utashangaa pikipiki moja inanunua pikipiki mbili. Na cha kushangaza zaidi, wanaumia kwa sababu wale waliowacha mitaani wenzao ambao waliendelea na shule, waliobaki ndio wenye hizo bodaboda na ndio ambao wanawaajiri. Kwa hiyo inawapa shida sana. Nikuombe baba, wamejiingiza kunywa pombe, sio kwamba wanapenda, hawapendi, ni maumivu, kwa sababu wana stress za maisha. Nikuombe baba, katika hao vijana wetu wa bodaboda tutafutie mfadhili yoyote, hata tukipata pikipiki 5 tutazisimamia vizuri, watarudisha kiufasaha zaidi. Nikuombe sana baba. Ruangwa oye! Ntangasale oye! Asante, najua ni muda wako na huu mkutano ni wa kwako, nisichukue sehemu kubwa. Asante sana, nashukuru.
Akaruru kwa mama, akaruru, akaruru, akaruru. Asante sana Mheshimiwa Diwani viti maalum.
Kuwaelekeza katika hao 25, kwa kumbukumbu yangu, umri wangu sio mkubwa sana, ni miaka 38 na miezi 6, lakini nikikumbuka jamani, ukiona kumekusanyika usoni tatete kuanga, msiwe na shida. Kwa hiyo katika hao 25 sijamwona hata mmoja kurudi kuja kushirikiana na sisi ili tuendeleze juhudi la miaka mingapi? Nimemwona mtu huyu tuliyemtuma safari. Tumeelewana sasa? Sasa amefanya kazi na zingine zinaendelea kufanyika. Tumefunga mwaka huu juzi tarehe 30. Sasa nataka niwaambie kwenye maeneo madogo madogo makubwa, mipango ambayo tulipanga kwa mwaka huu asilimia karibu 70 na kitu imekamilika. Sehemu ndogo iliyobaki ni zile fedha ambazo zinatoka kwa wafadhili zinakuja kulingana na wenyewe wanapoamua. Hizi hatuzilazimishi. Ulichomwomba mtu unamwambia niletee, lazima alete yeye anavyohitaji yeye. Kwa hiyo unamtegemea yeye. Kwa hiyo nawaambia kama ifuatavyo. Hata watoto wazazi wetu kwa zamani linga babukie kujoni twamanya kuti bikwakusanya piki wako Pia kwisa navyo, si ndio? Hata mtoto akienda Dar es Salaam akirudi, unajua ataleta kidogo mkononi, si ndio? Sisi tulichokituma Mwakibete anakileta, mimi na waheshimiwa madiwani wenzangu tunakisimamia kwa kushirikiana na watendaji. Sasa katika halmashauri yetu wa wilaya ya Busokelo, jimbo hili la Busokelo, kila kata iliyopo katika jimbo hili ina shule ya sekondari. Mmenielewa jamani? Kila kata iliyopo hapa, wakati huu tunaanza, kata zingine hazikuwa na sekondari, lakini sasa hivi kila kata ina nini? Ina sekondari. Na ndio maana mmesikia waheshimiwa madiwani,
Shika zote baba.
ndio maana mmesikia waheshimiwa madiwani wanashukuru kwa shule zingine kuongezea. Maana yake nini? Uhitaji wa awali wa kila kata kuwa na sekondari tumeshaukamilisha. Sasa tunaingia kwenye awamu nyingine. Niwaombe wazazi, ili maendeleo yapatikane Busokelo, ili Mwakibete afanye kazi, haiwezekani tukawa tunalalamika mitaani. Tuende kwenye vikao vyetu vya vitongoji. Miniti zikitoka kule zikimfikia mkurugenzi, ndio tunaletewa baraza kwamba huku wanahitaji hiki, huku wanahitaji hiki, tunaunganisha pamoja kutengeneza mpango wa mbele. Lakini maneno ya kuzungumza mitaani eti kwamba hiki hajafanya, wala hakuna mahali mlipoomba, hakuna palipoandikwa. Ile miradi yote tuliyoiomba imeandikwa, imekuja. Tumeelewana jamani? Haya maji yaliyopigwa kelele, hawa unasema haya Kanyerere hapa. Wenzetu wa Ndembo wamekaa kwenye vikao na vitongoji vyao na sehemu zingine, walipolalamika amefika. Ndio maana mnaona wahandisi wamepeleka kule, wameomba mabomba, wanatengeneza. Haya ndiyo hatua za maendeleo. Lakini tukikaa barabarani mnazungumza, unasema fulani hajafanya hiki, ulikiandika wapi?
Amina.
Simenielewa jamani?
Ndiyo baba.
Hili lazima ndio tulifike kwenye mikutano vya vitongoji, ndio msingi wa maendeleo ya kila serikali. Wananchi mkae mzungumze. Ukiitwa kwenye mikutano usikimbilie. Siku ya mkutano ni moja tu. Mkifanya hiyo leteni maendeleo. Sasa nawaambieni ile yote iliyofikishwa, mingine iko kwenye hatua, mingine imekamilika. Kwa sababu tulipoipata halmashauri, madiwani wenu walivyoileta na watendaji, tukaipeleka kwenye taratibu zetu, akaipokea Mwakibete, akaipeleka kunakohitajika, tumejibiwa, ndio mnaona vitu vinatekelezwa. Ile ambayo hatukuomba ndio tunapiga mitaani, hatujazungumza bado. Tumeelewana?
Ndiyo baba.
Tumeelewana wazazi? Tumeelewana ndugu zangu? Bila mikutano hakuna maendeleo. Shiriki mikutano kwa muda mfupi, maliza, tuangalie tumeomba kitu gani watu wao. Ndio maana inaitwa maendeleo. Sasa usiwe mmoja huko huko chini unasema mimi sina umeme, mimi sina, kwenye mkutano hueni. Kila watu waliofika wanao. Hawazungumzi, lakini wale ambao wameomba na uhakika hao wamehusishwa na maelekezo mengine ataeleza Mheshimiwa Mwakibete. Kwenye mambo ya barabara, niwaambie wana Busokelo, barabara tunazopiga kelele tukiacha hizi ndogo za lami, jamani, mnyonge mnyongeni, mnyonge fanye nini?
Nyongeni.
Mwakibete hana hela ya kubeba kichwani kwamba lete lami peke yake, ni kwenda kuzungumza na rais na wabunge wenzake, wasema paka Busokelo tufanye nini, tuwapelekee. Ndio maana inakuja. Lakini ukisema hajafanya lolote, mlitaka fanye nini sasa?
Uongelepo kama.
Hebu semeni, watu wa Ruangwa, watu wa Kabula, tuna lami iko hapa, nyingine inakwenda hivi, lakini sasa hivi tunakuja tena kwenye barabara zetu za mitaa katika nani ya kawaida. Niwaombe, pale mtu anapofanya vizuri tumsemee kwa uzuri, pale anapofanya ambapo hajafanya tumkumbushe, lakini tuwe tuliomba.
Amina.
Lakini ya kumsema mtu hajafanya hiki kwa sababu tu hamuelewani, nayo ni dhambi. Unajua, kama unalala mtu umemsema vibaya usichokijua, unapokuja kuamka shukuru Mungu kwamba hakukupitia yule Israeli, yule malaika anayechukua roho za watu, kwa sababu ungeondoka na dhambi. Msimbebeshe mtu dhambi, hatujatenda wenyewe. Si tumeelewana jamani? Twende kwenye mikutano tuifikishe, ndio maendeleo yatakuwa mazuri kwa Busokelo.
Kweli baba.
Na nawaambia, mkitaka kutoka maendeleo msisikilize kwenye redio, tembeeni mtoke Busokelo muende sehemu nyingine, ndio ulinganishe na hapa, ndio utajua kwetu tunafanya nini. Sisi tuna umri mdogo tu, tumeanza 2012 hapa. Kuna halmashauri au kuna wilaya zina miaka 70, lakini tumewazidi kwa sababu ya ushirikiano wetu na utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo naomba tushirikiane. Tukimuunga mbunge hawezi kufanya lolote bila nguvu yetu sisi. Mpaka sisi tukimwambia tumkumbushe, tumkumbushe, ndio kazi itafanyika. Mmenielewa jamani? Kwenye mambo ya afya, Mimi nisiseme watu wa Kabula na watu wa Ruangwa, kwa sababu baadaye nina uhakika muda si mrefu mji wote huu hata haitakuwepo kitu inaitwa huku Ruangwa huku Kabula, itaitwa jina moja tu, lakini hospitali tunayo karibu hapa, si ndio? Hata kama huduma zinaonekana tumeyasikia mengi, tunafanyia kazi ambao tunaamini kwamba hospitali lazima kila kitu kipo. Sasa hivi ile tabia ya kupeleka maiti kwamba tutapeleka sijui Pinda sijui Tukuyu imekwisha. Ukitaka kuhifadhi maiti yako peleka Kitali pale.